Chama cha UFATA. UFATA ni kifupisho cha Uimarishaji wa Familia Tanzania. Ni chama kama vyama vingine kama VIWAWA, WAWATA, UWAKA, KWAYA. UFATA uhai na maadili, na mimi nitarudia kuambia UFATA
Uhai na maadili.
uhai na maadili.
UFATA.
Hiki chama kilianzishwa na mtawa wa kanisa Katoliki, ni Mjerumani akiitwa Sister Brigitte. Alianzisha chama baada ya kuona kuna mama wengi wanapata matatizo ya uzazi, hasa hizi habari za vidhibiti mimba huko Ndanda, Mtwara. Alikuja kuona hii changamoto ni kubwa, kwamba wamama wengi walikuwa wanaenda kumuona ni wakiwa na wanayo matatizo. Sasa akawa anajiuliza changamoto ni nini? Basi akaja kugundua wanatumia vidhibiti mimba, vijiti, sindano na vidonge, wengi wanafahamu. Akawa anatafuta njia ambayo inaweza ikatumika ya kutumia kwa njia ya asili ambayo haimwafekti mama moja kwa moja. Na kama mnavyofahamu sasa hivi dunia ilipofikiwa, tuna changamoto sana. Mataifa yenye nguvu yanajaribu kumuondoa Mwafrika katika uso wa dunia. Hao wanaita G tajiri duniani. Wamekuja na njia nyingi, wanajaribu kuingilia mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kibiolojia, huyu mama Sister Brigitte ni Mjerumani, alikuja Tanzania na baadaye na mimi nilipata nafasi, Baba Askofu Kigoma alitualika, tukaenda kwenye mafunzo, tukajifunza vitu vingi, sio tu mzazi au wa mama, lakini pia na vijana. Malezi ya watoto kwa sasa hivi ninyi ni mashuhuda, yameachwa mikononi mwa aidha walimu, kwamba mama mtoto akishafikisha miaka 7 kwenda shule anaachwa, mtoto anaenda shule ndagateni, akimaliza la 7 maisha yanaendelea, anaenda sekondari mpaka anamaliza vyuo. Kwa familia imekuwa katika mazingira ambayo baba hamtambui mtoto wake vizuri, mama hamtambui binti yake vizuri. Kwa hiyo changamoto inaenda mbali zaidi, mtoto anafika hadi chuo kikuu hajawa na ile bondi ya yeye na wazazi wake. Kwa hiyo Kanisa Katoliki kwa kuliona hilo ikawasiliana na Wizara ya Afya, wakafanya utaratibu mpaka kikaingia kwenye kanisa kama chama cha kitume. Kwa hiyo huwa tunafanya mafundisho, tunafanya semina, tunafundisha wanandoa. Ni miezi 9 kwa kawaida, at least watu wafahamiane. Tumeshuhudia sasa hivi kuna shida sana, watu wamekutana TikTok, wamekutana Instagram, wamebadilishana namba, wiki 3, mwezi, wamefunga ndoa. Then baada ya mwezi mmoja wanaenda kwa askofu, kwa paroko, wana file divorce. Kwa hiyo aidha ni pressure ya familia na mengineo. Kwa hiyo sisi kama UFATA chini ya Kanisa Katoliki kama chama cha kitume tumejizatiti zaidi kuhakikisha kwamba familia ni msingi wa nchi, na ndipo ambako hawa watu wa mpinga, tunasema antichrist, mpinga Kristo, wamefanikiwa zaidi, kwa sababu ukigusa familia, hizo habari za mahusiano ya jinsia moja, utoaji wa mimba. Kwa mfano Marekani, kila baada ya masaa 24 mimba 400 zinaharibiwa makusudi, abortion. Tunashukuru sasa hivi at least huu utawala mpya uliokuja wa Joe Biden, kwanza amesema jinsia ni mbili. Ninyi wenyewe mmeshuhudia kwamba kwa sasa hivi kwa nchi ya Marekani inatambua jinsia mbili, mwanaume. Nchi za Kiafrika zilikuwa zikipata msaada based kwa kauziwe, lakini tunashukuru sasa hivi at least nchi kubwa kama Marekani inatambua jinsia ni mbili. Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Wizara ya Elimu, kwa sababu badala ya kufundisha wanajulisha kwamba ijapokuwa ni mtoto wa kiume lakini unaweza ukachagua jinsia, kwamba kulikuwa kuna makosa fulani. Shule ya msingi, kindergarten, sekondari wanaambiwa ijapokuwa ni jinsia moja, ni labda mwanaume ama mwanamke, kulitokea makosa, kulikuwa kuna makosa, bado unaweza ukachagua jinsia. Na wale matransgender walikuwa wanapewa opportunity mpaka jeshini, na kama mlivyosikia sasa hivi ilitoka executive order kwamba wanajeshi wote ambao walikuwa transgender automatically tumekuwa tukijizatiti tunapopata semina kama hizi, tunaongea na wazazi watarajiwa kama ninyi vijana wenzangu kwamba Malezi ni jukumu la mzazi, baba na mama. Hicho cha kwanza. Cha pili, watoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa binadamu. Tuwaache wawe vile wanavyopaswa kuwa. Kama mtoto anataka kusoma au kuchukua career fulani, umwache aichukue hiyo career. Mzazi alipenda, kwa sababu kama mzazi alipenda udaktari, si lazima na mtoto apende udaktari. Kwa hiyo tunakuwa tunawahimiza wazazi waache watoto wawe vile wanavyokuwa, kwa sababu zawadi, watoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sisi binadamu. Kigoma, nikapata bahati ya kwenda sekondari Dodoma. Nikiwa sekondari na tukaona kuna vyuo vya nje vilikuwa vimekuja Dodoma kule maonyesho ya Nane Nane wakitangaza vyuo vya nje, kulikuwa kuna bango kama ile bango yote. Nikafuatilia, nikazidi kukua mpaka namaliza bachelor degree yangu 2017. Nishakuwa na wanafunzi wengi nimewapeleka India, na wengine sasa wanataka kwenda kusoma nchi zingine, access vyuo vya Marekani, Canada, na tukajitanua zaidi. Nimeenda Kongo, nimekaa Bukavu, Kenya, tumefungua ofisi Ethiopia na Juba, South Sudan. Na mafanikio ni makubwa, almost karibu watu 1000 wamepita mikononi mwangu, wameenda vyuo vya nje, wamepata ufadhili, wengine ni madaktari Muhimbili. Kwa hiyo nikifumba macho nikifikiria miaka 10, hata kama ni ngumu kiasi gani, ukifuatilia sana inawezekana ukafanikiwa. Mwisho wa siku ndoto yako lazima ifanikiwe. Kama alivyosema Ruge Mutahaba, lazima ufuatilie ndoto yako hata kama ni kubwa kiasi gani, kwa sababu tunachokiona hapa duniani ni ndoto za watu, magari, simu tunazotumia ni so. Jumamosi duniani tuko bilioni 8, bilioni 8, 8 7, milioni 54 ya population. Mifumo, vijana hatujashirikishwa kwenye mifumo. Maisha yetu tunaegemea kwa vijana. Nilikuwa Kenya mwaka jana 2024, kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12. Wenzetu wa Kenya wanafahamika kama Gen Z, wako smart kuliko sisi huku Tanzania. Sisi huku Tanzania vijana tunasema mambo ya siasa ni ya wazee, ama kuwa involved na mambo yanahusu vijana ni vitu vya wazee, havituhusu sisi. Kama mnavyofahamu, kulitokea walikuwa wanaita finance bill, ilikuwa ni budget ya fedha. Kwenye hiyo budget wakafanya vurugu, wakavunja bunge, wakasema leo ili bunge halitofanyika, hamwezi mkapitisha bajeti ambayo vijana tumeachwa. Walifanya makubwa na ile bajeti ilishindikana kuingia kwenye serikali ya Ruto. Kwa hiyo milioni 54 katika milioni 70 ni watu wengi sana ambao ni vijana, lakini vijana tumesahaulika, tumejiondoa katika mantiki ya kujua kwamba hatima milioni 16 wawe. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni kwamba mwaka huu tutakuwa tuna uchaguzi, unless otherwise yatokee mengine Oktoba. Kwa vijana tunashauriwa, tunaalikwa tuchukue fursa udiwani, ubunge na urais. Tuchukue fursa kwa sababu siasa inadetermine mustakabali wa maisha yetu. Basi wazee watakaa, wataamua kizee na muda wao umeshaenda. Kwa hata unaweza kuona maono yao ni dhaifu, na sisi vijana tutabaki tunafuatisha walioamua wenyewe, kwa sababu saikolojia wanasema hata usipochagua kwamba umeamua kutokuchagua. Kwa vijana milioni 54 tuchukue nafasi hili kwamba the future begins today. Hii nchi hakuna mwenye cheti cha kuzaliwa na NIDA ya hii nchi ya Tanzania, ni ya kwetu sisi wote. Kwa hakuna mmoja ambaye yuko entitled kuliko mwingine, ni ya sisi wote vijana. Na vijana tunaalikwa tuchukue hatamu za uongozi kwa nafasi zote zile ambazo kwa namna moja au nyingine zinatufaa. Wakati mwingine unaweza ukasema mimi nina asilimia 77, tuchukue nafasi za uongozi tuweze na sisi kushiriki, kwa sababu siasa, politics ni denominator ya maisha yetu, ndio muhimili wa maisha yetu, kuanzia asubuhi mpaka unaporudi kitandani. Kila unachokipitia kwa siku nzima ni usafiri uwe pesa ngapi, bei za mafuta, mchanganuo wa dola na shilingi, kila kitu ni politics. Kwa hiyo siasa haiepukiki. Na mimi mwanzo nilikuwa naona kwamba hiki ni kitu muhimu sana. Bahati mbaya vijana tunaona ni kitu ambacho sio jambo letu za wanasiasa ama wenye kipato cha juu, lakini tuna vyuo mpaka sasa ambavyo kama mwanafunzi amefaulu vizuri, ana division 2 ya form 6 kidato cha 6, Ama ana GPA ya 3, anaweza kaenda kusoma nje bure, as long as yeye atafute hiyo passport, kisha sisi tunaweza tukamshughulikia na akaenda kusoma. Na tunafanya kwa vyuo vyote kwa nchi zote za Asia, na mimi tapenda niwepo tuweze kujadili pamoja na vijana. Kwa ushauri wa kitaalamu kuhusu vyuo vikuu vya nje, kumtafutia mwanafunzi passport, admission, visa, kufanyia booking ya tiketi na is your net worth, tunasema hivyo kwamba yako kwa kadiri ambavyo utakuwa na unajiongezea network yako, basi tani Kazakhstan, Kyrgyzstan, Yemen, Wahindi wenyewe, wa China, facilitate watu kwa masomo, kazi, biashara, kwenda nje ya nchi, lakini pia na mambo ya malezi, familia kama ambavyo nilivyofafanua. Na kwa sababu ya matukio ni mengi leo, mimi nitakomea hapa. Vipeperushi, kila mtu natumai atakuwa amepata kipeperushi. Kuna namba ya WhatsApp hapo, unaweza ukanitumia swali ama kitu chochote, tutawasiliana vizuri. Nashukuru sana.
Ofa ya masomo kwa ambaye anataka kuelewa zaidi.
Yesu Kristo.
Au ni mtu mwenyewe
Ufadhili, napenda kutumia na mikataba nao, tujasaini nao MOU
ajifunza au inakuwa inategemea.
ya ufadhili unategemeana na mwanafunzi anakuwa na marks nzuri.